Mfalme wa ajabu, Mungu wa rehema zote, Mungu wa fadhili zote, Mungu wa baraka zote, wewe ambao uliumba mbingu na nchi, ukaumba vile vitu vyote tunaona na vitu tusivyoviona, na ukatuweka sisi wanadamu tupate kuishi katika ulimwengu huu. Baba, najua ulimwengu uliotupwa shetani ambao anatawala kusumbua watu wako wapate kukukataa wewe Yesu Kristo na kufuata njia sio kupendeza. Lakini Baba, kama unavyotufundisha ya kwamba tunapofanya yaliyokuwa yako, tunapofanya mema na mazuri yako Bwana, wengine wanapoyaona wakutukuze wewe, wakufuate wewe, wakuamini wewe. Basi ndio maana tuko mahali hapa kukuabudu wewe Yesu Kristo, kukusifu, kuinua jina lako na kuelekeza watu wakujue wewe, wakupende wewe. Tazama tuko mbele yako Bwana, na watu hawa ni wako, kanisa hili ni mali yako Bwana. Wewe ndo kanene na watu wako ambao walikuja hapa na maelfu na maelfu wanafuata pale online. Baba, na wacha wote mikononi mwako. Kwa yeyote anayefuata kipindi hiki kwa mbali ama kwa karibu, wema wako kamfikie, baraka yako ikamfikie, milima iliyokuwa mbele yake waondolee, matatizo ondoa, vikwazo ondoa, kilio ondoa, mafadhaiko ondoa, hali ya kukata tamaa ondoa, hali ya kuvunjika moyo ondoa. Watie nguvu Bwana, wazidi kukutumainia wewe, watie nguvu Baba katika safari hii, acha wakuone Bwana. Neno hili la mchana wa leo likatutie nguvu katika safari hii, hizo tusaidia Baba katika safari hii, katika ulimwengu huu. Asanti Bwana hata kwa wageni wetu, asanti kwa wapendwa wetu wote ambao tunashirikiana nao, wengine wako mahali hapa siku ya leo, mahali pote wako tunawacha mikononi mwako. Asanti kwa wale weko online, nawacha mikononi mwako, wema wako wafikie na baraka yako ipate kuwafikia. Tenda mema, sababu wewe ndiye Mungu uliyeumba vitu vyote. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu.
It's time to listen to the word of God.
Karibu mama, tunakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Welcome, Mama. We bless you in the mighty name of Jesus.
Ninaona kuna moto wa Yesu iko ndani yako, na usiache hii moto ipate kuzimika.
I see that there's a fire of God in you, and do not let the fire go down.
Endelea kutia nguvu moto ipate kuchamuka, ipate kusaidia pia wengine.
Keep burning the fire so it may help others too.
Unajua unaweza kuwa na kitu ndani yako
You know, you might have something in you.
kinaweza kusaidia pia watu wengine.
It can also help other people.
Basi usiache kilichokuwa ndani yako kikufe.
Do not let what's inside you die.
Usiache kilichokuwa ndani yako kikufe.
Do not let what's inside you die.
Mtu wa Mungu, usiache kilichokuwa ndani yako kikufe.
Do not let what's inside of you die.
Chochea moto wa Yesu ili wengine wanapoyaona wamtukuze Yesu, wamfuate Yesu, wampende Yesu Kristo.
Keep burning the fire so that when others see it, they may bless Jesus, they may follow Jesus, they may love Jesus.
Nina ujumbe mmoja siku ya leo ambao Bwana alikuwa ananena katika moyo wangu, na ile iko katika kitabu ya Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari ya 56 mpaka 58.
I have one word today that God was speaking to me in my heart. And that's in the book of 1 Corinthians 15, 56 to 58.
Wakorinto wa kwanza, kwa Wafaransa wanasema 15
1 Corinthians, we say 15,
56 mpaka 58.
56 to 58.
Kama uko na Biblia yako kwa simu mahali popote, naomba tuweze kuifungua na usimame tupate kusoma pamoja.
If you have your Bible in your phone or anywhere, we're just going to open it and stand up so that we can read together.
Kama vile tunaheshimia bendera, tuheshimie pia neno la Mungu.
Just like we respect the flag, let's also respect the word of God.
Basi kama unafika pale sema amen, na ukifika pale tunataka tusome pamoja.
If you're there, say amen. If you're there, we're going to read together.
1 Corinthiens 15
1 Corinthians 15, 56 to 58.
56 mpaka 58. Ama Wakorinto wa kwanza 15 56 mpaka 58.
Or 1 Corinthians 15, 56 to 58.
Biblia inasema, tunasoma pamoja.
The Bible says, we're going to read together.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati.
Sin. And the strength of sin is the law. But thanks to be God,
Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ.
Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu si bure katika Bwana.
Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast and movable, and always abounding in the work of the Lord. The Lord is
Sema kwa Kiingereza.
Amen. 1 Corinthians 15, 56 to 58. And I read, the sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For so much as that you know your labor is not in vain in the Lord. Amen.
Amen, amen. Na ujumbe wangu uko na sehemu mbili.
Amen. And my word today has two parts.
Sehemu ya kwanza ni kutenda kazi ya Bwana bila kuchoka,
The first part is to do the work of God without being tired.
na sehemu ya pili Ni kuwa mshindi pamoja na Yesu Kristo.
And the second part is to be a winner with Jesus Christ.
Wewe na mimi tunaweza kuwa washindi.
You and I, we can be winners.
Na siku ya leo nimekuja kutangaza habari ya washindi, watu walioshinda.
And today, I'm coming to announce to you the word of winners, those that win.
Walioshinda ni akina nani na kwa njia gani wanaweza kushinda?
Who were they that won? And in what way did they win?
Basi wewe na mimi tunahitaji kuwa washindi kwa njia moja ama nyingine, na hivyo tunapokuwa washindi na Bwana wetu mbinguni anafurahia, kama vile Biblia inatueleza kwamba uchungu wa kifo ni dhambi.
You and I, we need to be victors in one way or another. And when we win, and God in heaven is happy. Just like the Bible is telling us, the pain of death, it's sin.
Mwenye kusikia uchungu wa kifo ni mwenye kutenda dhambi, na yule aliyetakasika ndani ya Bwana hatikisike juu ya mauti.
Those that feel the pain of death, it's those that sin. Those that have been sanctified in Jesus, they're not going to be shaken by death.
Hata anasema kufa kwangu ni faida katika Bwana, lakini kwa mtenda dhambi ni uchungu sana.
Even they would say, my death is a benefit in Jesus. But for those that sin, it's a very big pain.
Haleluya! Kwa mtenda dhambi ni uchungu sana.
Hallelujah. For those that sin, it's pain.
Hiyo ndio maana Yesu alipokuwa anaenda kwa msalaba, akiwa hapo msalabani, alikuwa amechukua dhambi zetu zote.
That's why when Jesus was going to the cross, when he was at the cross, he had taken all of our sins, all our sins that we do, it was upon him.
Hiyo maovu yetu yote ilikuwa juu yake, na sababu hiyo uchungu ya dhambi ilikuwa juu yake, Yesu akaanza kulia, sababu alisikia uchungu, alisikia uzito wa dhambi, alisikia vile watu wanafanya dhambi ili uchungu inawaletea shida, hata wakati wa kufa ni uchungu.
And because that pain of the sin was on him, Jesus started crying because he felt the pain. He felt the heaviness of the sin. He felt the way people are sinning. It was painful. It brought them problems. Even when they're dying, it's painful.
Ndio maana Yesu akiwa msalabani akalia, Baba, Baba, kwa nini umeniacha?
That's why when Jesus was on the cross, he cried, Father, Father, why have you forsaken me?
Eloi, Eloi lama sabatani.
Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Inamaanisha Bwana, kwa nini umeniacha?
It means, Lord, why have you left me?
Kwa nini alisema hivyo?
Why did he say that?
Haleluya! Kwa nini alisema hivyo?
Hallelujah. Why did he say that?
Ni sababu alichukua mzigo wa dhambi, alichukua mzigo, akasikia uzito wa dhambi, akasikia uchungu wa mauti na akalia.
It's because he took all of our pain of sin. He took all of the heaviness, and he felt the heaviness of sin, and he felt the pain of death, and he cried.
Mwenye kulia sababu ya furaha, na kuna wengine wanalia sababu ya uchungu.
Those that cry because of happiness, and the others that are crying because of pain.
Heri yule analia sababu ya furaha kuliko yule analia sababu ya uchungu.
It's better the ones that are crying because of happiness instead of those that are crying for sin.
Basi kwenda katika kifo ya dhambi
Going into death of sin, it has pain.
ina uchungu sana. Ambia mtu kwenda katika kifo katika dhambi ina uchungu sana.
Tell someone that dying in sin is very painful.
Ndiyo maana kila mtu anahitaji kumgeukia Yesu Kristo.
That's why everybody is supposed to turn to Jesus.
Umgeukie Yesu Kristo, sababu nikiwa ndani ya Yesu Kristo, hata kufa yangu ni heri.
Turn to Jesus Christ. Because if you're in Jesus Christ, even my death is a benefit.
Inakuwa furaha ndani ya Bwana ya kwamba naenda kukutana na Yesu Kristo.
It's also a happiness in Christ. Because I'm going to meet with Jesus Christ.
Basi unaweza kuwa mshindi wakati unashinda dhambi, wakati unaacha dhambi, wakati unakataa shetani, unasema nimekataa shetani na mambo yake yote, hapo umekuwa mshindi.
You might be a winner when you defeat death, when you leave sin, when you refuse the devil. You say that I refuse the devil and all his things. That way you are a winner.
Wakati umekataa dhambi, mambo mbalimbali unaikataa sababu ya Yesu Kristo, hapo unaanza kuwa mshindi.
When you refuse sin, all the other things you're refusing them because of Jesus Christ, that way you are a winner.
Katika Biblia katika kitabu ya Ufunuo sura ya 7,
In the Bible, in the book of Genesis 7:9, Revelation 7:9, the Bible says, I saw
Ufunuo 7:9, Biblia ikasema, nikaona, tazama, watu wamevaa mavazi meupe wanakusanyika mbele ya kiti cha enzi.
people wearing white clothes. They are together in the throne of heaven.
Hiyo ni ufunuo wa Yohana.
That's the revelation of John.
Akaona katika maono kikundi ya watu wamesimama mbele ya kiti ya hukumu, banavaa mavazi ya meupe.
He saw in the dream a lot of people standing before the throne. They're wearing white clothes.
Yohana akaanza kuuliza, na hawa ni akina nani?
John asked, and who are these people?
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema mtu wa Mungu akamjibu, wale unawaona ni watu waliotakasika wakaosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo.
The Bible says, the man of Jesus answered him, those that you see, they are people that have been sanctified, that they have washed their clothes in the blood of the...
Mwana kondoo. Haleluya!
Amen.
Jambo la kwanza kwa kuwa mshindi, kwa wewe kuwa mshindi ni kuosha mavazi yako kwa damu ya mwana kondoo.
The first thing to be a winner, for you to be a winner, is to wash your sins in the blood.
Na ukionekana mbele ya kiti cha enzi, utaonekana na mavazi meupe.
And when you're seen in the throne of God, you'll also be seen with white clothes.
Hauwezi kuonekana na mavazi meupe kama haujaosha mavazi yako
You're not going to be seen with white clothes if you have not washed your garments
Kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo.
In the blood of Jesus Christ.
Basi Yesu Kristo ndiye mwenye kutuosha, na anapotuosha tunatakasika, tumeacha dhambi, tumevaa mavazi matakatifu ama mavazi meupe.
Jesus Christ is the one who washes us. And when he washes, we are clean. We leave all our sins. We have white clothes and we have clean clothes. And we're wearing white clothes.
Natangazia mtu siku ya leo, Bwana akakutakase, akuvike mavazi meupe kuanzia siku ya leo.
I'm announcing to someone today, may God clarify you. May God give you white clothes. From today, Paul said, I am able to do all things in he who gives me strength.
Paulo akasema, ninayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kuna mambo hatuwezi, kuna mambo hatuwezi, lakini Yesu tutia nguvu.
There are things that we're not able to do. There are so many things we're not able to do, but Jesus gives us the strength.
Sababu alipokuwa kwa msalaba akasikia uchungu kuhusu maovu, kuhusu dhambi, na akasema, Baba umeniacha.
Because when he was on the cross, he felt the pain about sin. About sin. And he said, Father, you left me.
Inamaanisha mtu akiwa katika dhambi Mungu anamwacha.
What does that mean? When someone is in sin, God leaves them.
Kwa kuwa we mshindi, lazima uachane na mambo mengine na uweze kumfuata Kristo akufanye kuwa mshindi na baraka yako ipate kuonekana.
For you to be a winner, you need to leave all the sins so that you may follow Jesus, so that he may make you a winner and your blessings may come down.
Jambo la pili, ili upate kuwa mshindi.
The second thing, for you to be a winner, hallelujah.
Haleluya. Nisema jambo la kwanza, kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo.
Say the first thing, to be washed in the blood of Jesus Christ.
Jambo la pili ni kusamehewa na kusamehe.
The second thing is to be forgiven and to forgive others.
Ukiwa na haya mambo mawili, wewe ni mshindi.
If you have these two things, you're a winner.
Hata ukiwa unatembea, tembea ukiwa na ushindi.
Even if you're walking, you're going to walk as a winner.
Sema mimi ni mshindi.
You're going to say that I'm a winner.
Sababu gani?
Why is that?
Najua kusamehe na mimi najua kusamehewa.
I know how to forgive, and I also know how to be forgiven.
Haleluya! Hayo ni jambo kubwa sana katika maisha ya Wakristo.
Hallelujah. That's a very big thing in the life of a Christian.
Tunataka kubarikiwa, tunataka kwenda mbinguni, tunataka tupate mambo yote, lakini haya mambo mbili tunaisahau sana: kusamehe ama kutafuta kusamehewa.
We need to be blessed. We want to go to heaven. We want to get all these things. But those two things, we keep forgetting it. Forgive others and also look to be forgiven.
Wakati mwingine unapoelezea mtu, si usamehe ndugu yako, anasema we haujui, we haujui, haujui ile mambo alinifanyia.
Sometimes when you tell someone, forgive your brother, they say, you don't know. You don't know. You don't know what they did to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikakutana na mtu mwingine akanielezea kama Mungu hakumsamehe shetani,
You will meet another person and they told me, if God did not forgive the devil, I will not even forgive anyone.
hata mimi siweze kumsamehe. Na siku ya Sunday anabeba Biblia anaenda kanisani.
And on Sunday, they will take their Bible and go to church.
Usipojua kusamehe wala hautaki kusamehewa, wewe sio mshindi.
If you don't know how to forgive, and you also don't want to be forgiven, you're not a winner.
Mkristo mwenzangu, kumbuka kusamehe, kumbuka kusamehe.
My fellow Christian, remember to forgive others. Remember to forgive.
Hiyo ni jambo kubwa ya kutufanya kuwa washindi.
That's a very important thing for us to be winners.
Haijalishi mambo alikufanyia, haijalishi walikutendea nini, ni uchungu kusamehe.
It doesn't matter what they did to you. It doesn't matter what they did to you. It's a very big pain.
Sababu ni dhambi iko ndani.
Because it's the sin that is in you.
Sikia uchungu, toa ile uchungu upate kusamehe.
Feel the pain. Take all that pain and forgive others.
Kama usamehe, unateseka mwenyewe.
If you do not forgive, you're going to suffer by yourself.
Haleluya!
Hallelujah. If you don't forgive, hallelujah, you're suffering.
Usiposamehe, haleluya, unateseka. Wakati ingine watu wanalala, wewe haulale, uko naangalia juu hivi, unageuka hivi, unageuka hivi, sababu unasikia uchungu ndani yako, mambo yanakusumbua.
Sometimes when others are sleeping, you're not sleeping. You're just looking up. You're turning this way and turning that way because you feel all the pain in you. Things that are disturbing you.
Samehe, samehe, samehe.
Forgive, forgive, forgive.
Haijalishi walikufanyia nini, samehe.
It doesn't matter what they did to you. Forgive them.
Sema nimekusamehe kwa sababu nataka kuwa mshindi pamoja na Yesu Kristo.
Tell them that I forgive you because I want to be a winner together with Jesus Christ.
Kama Yesu Kristo alishinda, na wewe utashinda.
If Jesus Christ was a winner, you're also a winner.
Ukijua kusamehe, ukijua kusamehe, haijalishi bukubwa bwa maneno, haijalishi nakaa namna gani, haijalishi na kuuma kuroho namna gani, sema nimechukua hiyo mzigo wa uchungu, nimeutupa.
If you know how to forgive, if you know how to forgive, it doesn't matter how big the situation is. It doesn't matter how big the situation is. It doesn't matter how much it hurts you. Say that I'm taking all this pain for pain. I'm going to throw it away.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Nimetangaza siku ya leo, kama kuna mtu alikosa kusamehe mtu, uwezo wa Yesu shuka juu yake, uwezo wa Yesu shuka juu yake, aanze kusikia anasumbuliwa, apate kusamehe.
I'm announcing today, if there's someone that wronged you, may the power of Jesus come unto them. May the power of Jesus come unto them so that they may start forgiving. I'm announcing today that pain that's disturbing you in your heart, that is disturbing your heart because you did not forgive, and you go into church and you know Jesus Christ.
Nimetangaza siku ya leo, ile uchungu inakusumbua katika moyo, inasumbua moyo wako sababu ulikosa kusamehe, na unaingia kanisani na unamjua Kristo. Siku ya leo ndio ya mwisho, sababu Yesu Kristo alipokuwa kwa msalaba wa Golgotha akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walivyofanya.
Today is the last day because Jesus Christ, when he was on the cross, he said, God forgive them because they don't know what they're doing.
Haleluya! Hiyo ndio maana hata mama leo kunikumbusha Mbele msalaba wangu hapa.
Hallelujah. You forgot to remind me to wear the cross.
Njoo sababu ukiona msalaba kumbuka neno msamaha.
That's why when you see a cross, remember the word forgiveness.
Haleluya! Hata nikitembea kwa kwetu Buffalo kuna makaburi mahali popote.
Hallelujah. Even when I'm walking here in Buffalo and I see all these graves, when you pass by, you see the cross, you remember forgiveness.
Ukiwa unapita unaona msalaba, unakumbuka nini? Msamaha. Sababu gani?
Why?
Alipokuwa kwa msalaba akalia, Baba, Baba umeniacha.
When he was on the cross, he cried and said, Father. He said, Father has left me.
Akasikia uchungu, uchungu akasikia.
And he felt the pain. The pain, he felt it.
Siku hiyo Yesu alikuwa mwanadamu.
That day Jesus was human.
Mungu alimwacha kwa muda mchache.
God left him for a little while.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu alimwacha kwa muda mchache asikie vile uzito wa dhambi unakuwaka, vile uchungu wa kusamehe unaweza kuja.
God left him for a little while so that he may feel the pain of sin, the pain of forgiving.
Na alipoyasikia yote akatambua kweli yeye ni magumu.
And when he felt that, he knew that this is really hard.
Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
He said, My Father, my Father, why did you leave me?
Alipotulia, Roho wa Mungu akarudi ndani yake, akasema, Baba, uwasamehe.
When he had rested, the Holy Spirit came back in him and he said, Father, forgive them.
Alipotusamehe akawa mshindi.
And when he forgave us, he was a winner.
Mtu akisamehe anakuwa mshindi.
When you forgive, you become a winner.
Unataka kuwa mshindi?
You want to be a winner?
Mambo yako ifanikiwe, mambo yako yende mbali, mambo yako yenuliwe, samehe.
All your things to work out, all your things to go far, your things to be lifted up. Forgive.
Kuna watu mambo yao inakwama, kuna mambo watu wao wanakwama,
There are people that their things are not going forward. There are people that their things are not going forward.
mambo yao hayaendelee mbele, inasimama tu mahali moja.
Their things are not going forward. It keeps stopping at the same place.
Sababu gani?
Why is that?
Ndani yao mna uchungu.
There's pain in them.
Na kurudia kusema mambo yako haitaendelea kama ndani yako kuna uchungu.
I'm going to repeat again. Your things are not going to go forward if you have pain in your heart.
Unajua kama mtu una uchungu mroho, hata kupenda hawezi kupenda.
You know when somebody has pain in their heart, they're not even able to love.
Kila kitu ataona ni mbaya kwake.
Everything they will see, it's bad to them.
Akiona huyu anasema ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
When you see this person, you say this is bad. Oh, this is bad. That one is bad. This one is bad.
Itafika mpaka mahali hataki angalia maji,
There's even a place where they look at the water, they're like, oh, that's really bad.
ni mbaya, ni mbaya.
They look at that and they think it's bad.
Sababu gani?
Why is that?
Uchungu ya dhambi.
The pain of sin.
Uchungu ya dhambi ikiwa ndani inafanya mtu asione kitu kizuri tena.
The pain of sin, when it's in you, it makes someone not to see anything good.
Ukitaka kumuona Bwana, ukitaka kupata ushindi, jua kusamehe.
If you want to see Jesus, if you want to be a winner, know how to forgive.
Mathayo sura ya 18 21 mpaka 24.
Matthew 28, 21 to 22.
Mathayo 18 21 22.
Matthew 18, 21 to 22.
Biblia ikasema, ndugu yangu anikosee mara ngapi nipate kusamehe?
The Bible says, how many times should my brother wrong me for me to forgive them?
Naongelea kuhusu mshindi.
I'm talking about being a winner.
Kuwa mshindi.
Being a winner.
Tukifanya mtihani kwa shule, tunasubiri watueleze mshindi ni nani.
When you do an exam at school, we wait for you to tell us who's the winner.
Tukicheza mpira, tunataka tujue mshindi ni nani.
When we play in the football ground, we wait to know who's the winner.
Tukifanya kitu yoyote, tunatarajia tuone mshindi ni nani.
When we do other things, we wait to see who's the winner.
Wewe pia unapaswa kuwa mshindi.
You also need to be a winner.
Nataka na wewe uwe mshindi.
I also want you to be a winner.
Unafanya hiki kinafaulu, unafanya hiki kinafaulu.
When you do this, it succeeds. You do that, it succeeds.
Sababu gani?
Why is that?
Ndani yako hakuna uchungu.
Because you don't have pain in your heart.
Manake wewe haubebi mtu.
Because you're not taking anybody in your heart.
Kuna watu wanabeba watu mpaka anasema afadhali nife nikose kusamehe.
There's people who are carrying other people. They say, I'm going to die instead of forgiving.
Itakufanya usiwe mshindi.
That's not going to make you not to be a winner.
Itakufanya usiwe mshindi.
That's going to make you not to be a winner.
Ah, masaa yangu inaisha. Hata niende kwa pointi ya mwisho.
My time is finishing. Let me go to my last point.
Pointi yangu ya mwisho ni kuhusu mwenye kutaka kuwa mshindi anastahili kuchukulia wengine mizigo.
My last point, it's about the one that wants to be a winner. They need to take the burden of others.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye kutaka kuwa mshindi anahitaji kubebea wengine mizigo.
The one that wants to be a winner, they need to take the burden of others.
Na hapo ndio panakuwa mapendo yetu, wema wetu.
And that's when there's love, the goodness.
Wakati tunafanya wema kwa wengine, Yesu anaona na ile wema yeye anaturudishia sisi.
When you do good to others, God can see that. And that goodness, and he gives that back to us.
Yeyote anayetaka kuwa mshindi ajue kubebea wengine mizigo.
Whoever wants to be a winner, know how to carry other people's burden.
Ambia mtu nataka kubebea watu wengine mizigo.
Tell someone, know how to carry other people's burden.
Hata kama huna na kitu, unaweza kuwa hata na maombi.
Even if you don't have anything, you have your prayer.
Hata maombi bwana, hata maombi.
Even prayer. Even just prayer.
Wengine weko nalia, wewe uko na waombea.
Some people are crying. Pray for them.
Wengine wanakosa kazi, wewe uko na waombea.
When others don't have a job, you pray for them.
Unajua mama, karibu Buffalo.
Welcome to Buffalo.
Unajua hapa tunakula tunashiba, mpaka watu wanasahau kuomba, mpaka watu wanasahau wakikula, ile wanakumbuka tu ni Ni remote, miguu kwa meza, wakiangalia TV.
You know, here we eat and we get full. But people even forget to pray. People even forget when they eat. All they remember It's the remote, putting your legs on the table and just watching the TV.
Na wakiangalia TV, wakiangalia masaa vile iko naenda.
And when they look at the TV, they're looking at the time moving.
Lakini najua kwako haitakuwa hivyo.
But I know it's not going to be like you for yours.
Kubebea wengine mizigo.
Remember how to carry other people's problems.
Mungu akamweleza Musa, kumbuka na nyinyi mlikuwa watumwa katika ile nchi, mlikuwa wafanyakazi katika ile nchi, na mimi Mungu nimewabariki, nimewapa uwezo.
God told Moses, remember that you are also slaves in that country. Remember you are also working in that country. And I, God, I have blessed you. I have given you power.
Kumbuka wale waliokuwa na shida.
Remember those that have problems.
Mathayo 25 35 mpaka 36 mpaka 36.
Matthew 25, 35 to 38 to 36.
Biblia ikasema, Yesu akasema, siku ile nilikuwa na njaa, ukanipa chakula.
The Bible says, Jesus said, that day when I was hungry, you gave me food.
Siku ile nilikuwa nimelala nje, ukanipa fasi ya kulala.
The day that I was sleeping outside, you gave me shelter.
Siku ile nilikuwa nakosa mavazi, ulinipa mavazi.
The day that I did not have clothes, you gave me clothes.
Naongelea habari ya mshindi.
I'm talking about being a winner.
Namna gani mtu anaweza kuwa mshindi?
How can someone be a winner?
Kama vile Yesu alivyoshinda kaburini, na sisi tunahitaji kushinda.
Just like Jesus was a winner of death, we also need to be winners.
Na mambo yanatufanya tusishindwe ni haya mambo madogo madogo tu.
And what's making us not to be winners, it's these things, the small things.
Ambia mtu ni mambo madogo madogo tu, ni mambo madogo madogo tu yanatufanya mambo yetu isiendelee.
Tell someone it's very small things. Tell someone it's very small things that's making us so that our things are not going to go forward.
Unakuta mtu anakuelezea huyo namchukiaka sana.
You find somebody telling you this one, I really hate this person.
Ah, unamchukiaka?
You hate them.
Kwani wewe ndio ulimuumba?
Did you?
Ama wewe ndio ulitengeneza barabara?
Are you the one that made the roads?
Ama manyumba tuko na nana ni wewe ulijenga?
Or this house, are you the one who built them?
Ama hii jua tuko naona ni yako?
Or this sun, is it yours?
Hapana bwana.
No.
Ukitaka kuwa mshindi unaachilia.
If you want to be a winner, let it go.
Ukitaka kuwa mshindi unabebea wengine mizigo.
If you want to be a winner, carry other people's burden.
Wanapoona wema unaowatendea wengine, wamtukuze Bwana.
When they see the goodness that you're doing to others, so that they may worship God.
Dorcas tabia akatokelea kuwa mshindi.
Dorcas said, he was a winner.
Sababu gani?
Why is that?
Matendo yake.
The actions. The actions.
Matendo yake. Akatenda hapa wema, akatenda hapa wema, akapanda hapa mazuri.
What they were doing here, doing well here, doing well here.
Siku ya leo kupata mtu akipanda mazuri.
Today to find someone to sow very good seeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupata mtu akifanya mazuri.
To find somebody doing good things.
Tunawatafuta.
You find them. You try to find them.
Tunawatafuta weko wapi?
Where are they?
Kila mtu anasema niko na mambo yangu, niko na vile niko nashughulikia.
Everybody's saying, I have my own things. I have my things that I'm doing.
Na kuna neno naipenda lakini naichukia kidogo.
And there's a word that I like, but I also hate a little bit.
I'm very busy.
I'm very busy.
Very busy.
Very busy.
Eh bwana, shuni niko busy.
Oh, I want you to do this for me. Oh, I'm busy.
Niko busy.
Oh, I'm very busy. I'm not going to be able to do it.
Sitapatikana. Sukuje kwa mazoezi ya kwaya.
Come to this thing. I'm not going to be able to do it.
Sitapatikana. Niko busy.
I'm very busy.
Sukuje tuombe.
Come to do this. I'm very busy.
Niko busy. Kwani busy wewe ndio uliletaka?
Are you the one who brought the busy?
Oh, wewe ndio uliletaka busy.
Oh, are you the one who started busy?
Si tuliikuta na tutaiacha.
We found it. And we're going to leave it.
Si uingia katikati ya busy na utamwona Bwana na utakuwa mshindi.
Go in front of busy. And you're going to see Jesus. And you're going to be a winner.
Kama hutaki kuwa mshindi, bakia upande mwingine.
If you don't want to be a winner, stay where you are.
Yule mwimbaji mmoja akasema, chagua, chagua leo.
That one singer said you should choose.
Chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Yesu pande hii, mwingine pande hii.
Jesus is on this side and others on this side.
Na peko laini hapa katikati.
And there's a line in the middle.
Unasema napenda kuwa mshindi ama nibakie mshindwa?
Are you going to want to be a winner? Or do you want to be the one that's being won?
Mshindwa yule mwana anasema mimi siwezi kusamehe.
The one that did not defeat it? It's the one that says, I cannot forgive.
Na iko nguvu kusamehe.
And it's very hard to forgive.
Iko nguvu kuacha ile matendo maovu nafanya.
It's very hard to stop the sins that I'm doing.
Iko vigumu mimi kuosha mavazi yangu kwa mwana kondoo.
It's very hard for me to wash with the blood.
Iko mgumu mimi kuweza kurehemu wengine.
It's very hard for me to forgive others.
Unajua Yesu alipokuwa pale msalabani akasema, Baba uwasamehe.
You know, Jesus, when he was on the cross, he said, Father, forgive them.
Ilimpa nguvu.
He gave him strength.
Akiingia kaburini akatoka.
When he went into the grave, he was able to come out.
Wakifikiri asema amemalizikia kaburini, kumbe yeko natoka.
When they thought that he was done in the grave, but he was able to come out.
Kama wewe haya mambo ni yako, watu watakuwa nafikiri umemalizika, kumbe unastuka uko unaendelea.
If this is your things, people will think that you're done, but you're still going forward.
Watu wanafikiri kama hapo njoo wanakufungia kabisa.
People will think that they have really closed it for you.
Eh bwana, kuna watu hata wanafikiri kama anaenda kanisani anasaidia pastor.
Some people also think that if they go to the church, they're helping the pastor.
Hey!
Hallelujah.
Watu wanafikiri wanaenda kanisani anasaidia pastor.
People think that if they go to the church, they are praising the pastor.
By the way, mimi ni mhubiri.
I am a pastor.
Hata kama watu hawakuja kanisani, mimi sitahubiri.
Even if people are not coming to church, I'll still preach.
Mtu wa Mungu, evangelist, kama watu hawakuja kanisani, sitahubiri.
Pastor, evangelist ya Mungu. If people don't come to church, am I not going to preach?
Kama sihubiri hapa, sitaenda kuhubiri hata mbarabara.
If I don't preach here, I'll even On the roads.
Kama mpende nihubiri hapa, shida vile hata kwa TV.
If you don't want me to preach here, I'll even preach on TV.
Kama sio vile shindaenda mitaani nitapata watu nihubiri.
I will even go to the streets and I'll preach to people.
Kwenda kanisani hausaidie mtu.
Going to church, you're not helping anyone.
Ni maisha yako we mwenyewe.
It's your own life.
Ukipenda enda, ukikataa bakia.
If you like it, do it. If you don't want to, stay.
Na hapa kanisani auelezee mtu asema, oh, wewe kama unakuja utuletee nyumba yako.
Even in church, you're not telling someone, oh, if you come, you should bring your house.
Ah ah.
No.
Kama napenda wale wengine wanaweza kusema sasa nitakuletea tu roho yangu.
I like the other ones that used to say, I'll just bring you my heart.
Umletee tu roho yake.
I will just bring you my heart.
Sababu tunatengeneza tengeneza hiyo roho, siku moja imuone Bwana.
Because we're just doing the heart. One day it's going to see Jesus.
Ninamalizia hapa.
I'm done right there.
Kuwa mshindi pamoja na Yesu Kristo katika mambo yote tunayofanya.
Be a winner together with Jesus in all the things that you do.
Kuosha mavazi yetu katika damu ya mwana kondoo, kujua kusamehe na kusamehewa, kujua kubebea wengine mizigo, na utakuwa na mshindi.
Wash your garments in blood. Know how to forgive and forgive others. Know how to carry the loads of others. And you're going to be a winner.
Hakuna mlango utafungwa mbele yako ukose kufunguliwa.
There's no door that's going to be closed before you that won't be open.
Hakuna tatizo itasimama mbele yako ikose kuondolewa, sababu Mungu mwenyewe
There's no problem that's going to stand before you that's not going to be taken away, because Jesus himself, he's going to come in between it.
ataingilia katikati. Nataka usimame umweleze Yesu nisaidie.
I want you to stand and tell Jesus to help you.
Amweleza Yesu nisaidie.
Tell Jesus to help you.
Kama vile Paulo alisema, twayaweza yote katika wewe ututiaye nguvu.
Just like Paul said, we are able to do all things through Christ who strengthens us.
Ni nani, ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu,
Ni Yesu wa uzima.
Oh, ni nani, ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Oh, ni nani, ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Oh, haleluya. Oh, ni yeye anaweza.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Oh, haleluya. Oh, ni yeye anaweza.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Oh, haleluya. Oh, ni nani, ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Oh, haleluya. Hata milele,
Hata milele, Yesu ni Bwana. Hata milele, Yesu ni Bwana.
hata milele, hata.
Hata milele, Yesu ni Bwana.
Baba, ninakushukuru, ninakuinua wewe Yesu Kristo, wewe msaada wetu, tumaini letu.
Hata milele, Yesu ni Hata milele, hata milele, hata milele,
Mweleze Yesu nisaidie, mweleze Yesu nisaidie, sababu wewe ulishinda, hata mimi nataka kushinda. Inua sauti yako, mweleze Yesu nisaidie, mimi siweze, kwa nguvu yangu siweze, nisaidie, niwe mshindi, niende mbali, unipiganie, unionyeshe njia yako, matendo yako, wema wako. Yesu akusaidie. Mweleze Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, wewe saidia kanisa, saidia lekalaboye ketele mfalme wa ajabu. Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua kwa kuwa wewe ni Bwana mfalme wa ajabu. Hakuna mwekalaboye ketele mfalme wa ajabu. Baba ni wewe mfalme wa ajabu. Baba ninakuabudu, Baba ninakuinua, Baba nasema ni wewe Yehova mtakatifu watakatifu wote. Baba tembelea moyo wangu, tekeleboye mfalme, tembelea moyo wa mtu pale, tembelea moyo wa mtu, akuangalie wewe, akupende wewe, akufuate wewe. Yesu, mwelezee Bwana, ni siku ya Bwana, ni siku ya kutubadilisha, ni siku ya kutuonyesha sura mpya, kutuonyesha matendo mazuri, kwa kuwa yeye ni Bwana, anaweza, anatenda, mfalme wa ajabu. Ninakutukuza mfalme, ninakuinua Bwana wa mabwana, mfalme wa ajabu.
Hata milele, Yesu ni Bwana. Hata milele, Yesu ni Bwana.
Macho mfalme, wema wa Bwana. Mweleze Yesu ni wewe tu, mweleze nisaidie, mweleze nisaidie, kwa msaada wako nitayashinda yote, kwa msaada wako nikuone wewe Bwana, katika mawazo, katika akili, katika moyo.
Maisha yetu Baba ni bila wewe, maisha yetu Baba ni bila wewe Baba tutaangamia, bila wewe Baba tutapotea.
Yesu, nataka nikuone, nataka nikuone Bwana mabwana.
Lakini Baba ukiwa nasi kila kitu kitakuwa sawa. Ukiwa nasi maisha yetu Baba itakuwa rahisi.
Baba, tembelea maisha yangu, uniwezeshe.
Ukiwa nasi Baba tutakuwa Mapenzi yako Baba, endelea kutake control ya maisha yetu, kuwa kiongozi maishani mwetu.
Mfalme wa ajabu. Baba, tunataka kuwa washindi. Mweleze Yesu, nataka kuwa mshindi, nataka kuwa mshindi, nataka kuwa mshindi, nataka kuwa mshindi mtakatifu.
Tunakataa Baba kujiongoza maishani mwetu. Tunaomba Baba, endelea kuwa kiongozi mwema. Ni wewe tu Baba, hatuwezi chochote bila wewe. Tunaomba Baba, endelea kutake control. Take control Baba ya maisha yetu, endelea kutuongoza sababu ni Mungu mwema.
Asante mfalme wa ajabu.
Asante Yesu, asante Mungu wangu, unastahili utukufu Baba na heshima. Asante Baba, asante Yesu.
Hata milele,
Hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana, hata milele,
hata Yesu Maria. Mfalme wa ajabu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu Baba wa jana, leo na hata milele.
hata milele, hata milele, hata milele, hata milele, oh, hata milele, hata milele, hata milele, hata pokea sifa na shangwe Baba.
Wewe haubadilike, uliyotenda jana unaweza kuyatenda leo. Ninakutukuza Mfalme, ninakushukuru Mfalme, ninakuinua Baba. Tenda mema kwa sababu ya watu wako, tenda mema kwa waliokuamini, tenda mema Yesu, wajue wewe ni Bwana. Tenda mema Bwana, toa mtu katika matatizo, katika vikwazo, katika kilio, mwelekeze njia yako Bwana, mfalme wetu. Wewe ni Bwana mabwana, wewe ninakuabudu, mfalme wa ajabu, Mungu wa rehema zote.
Oh, pokea sifa na shangwe Baba.
Ni wewe Bwana, tegemeo na msaada. Ni wewe Baba, tunakuabudu, tunakuinua sababu wewe ni Bwana.
Oh, pokea sifa na shangwe Baba.
Utukuze mfalme. Asante mfalme, katika jina la Yesu mfalme.
Oh, kiongozi mwema.
Wewe ni Bwana. Asante mfalme. Asante Bwana, pokea sifa na shukrani. Asante kwa ibada hii, asante kwa wana wako ambao walikuwa wanafuata programu hii. Ninawacha wote mikononi mwako. Wema na fadhili zako zifuatane nao milele na hata milele.
Amen.
Ninatangaza ukawafanye kuwa washindi katika mambo yote, washinde katika mambo yote, wapate ushindi, kwa kuwa wewe Baba yetu ulipata ushindi, haukubaki kaburini, na wao hawatabaki katika shida weko nao, hawatabaki katika matatizo, hawatabaki katika kulia, hawatabaki katika mafadhaiko.
Amen. Amen.
Bwana unaenda kuwatoa na kuwainua. Acha washuhudie mbele ya mataifa ya kwamba kuna Mungu. Uinuliwe milele na milele. Tunapoachana wewe ni kwa wema wako, wiki ipate kuwa baraka na mafanikio. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen, amen.
Amen.
Salimia mtu, mwambie neema ya Yesu ifuatane naye.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever.
Of our Lord.